Asante sana kabisa Mbeya mwenzangu ambao unaendelea kututizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Dewilo Kalubula, Mbeya mwenzako, na mara hii umeniona kabisa nimehamia kambi nyingine ambapo nimerukia kwenye upande wa filamu hapa nikiwa na yeye ambaye ni mara moja huwa anajiita sana, au sio yeye anajiita, kwa kazi anazozifanya anakuwa anaitwa sana number one kwa kazi hizi za filamu hapa nyumbani. Na si mwingine ni mwanadada ambaye ana sifa yake kabisa, muite Just. Bana, sio wa msoto, huyu ni Just Film. Bwana Just niambie.
Ah, mi kimya tu nakusikiliza.
Sikia sauti hiyo ni kama vile ametoka Ulaya kuja hapa Afrika, ndio hivyo tunaogota tena.
Ni hatari.
Mbea mwenzangu nikwambie kwamba jisubscribe ama jiabone na ulike video zetu, comment video zetu, itakuwa ni swala zaidi sana ndani ya Umbea. Na leo niko naye Just, tukiwa tunazungumza. Bana Just, yep, tuzungumzie kazi sasa. Vipi group inaendeleaje?
Groupe yetu inaendelea très bien, iko bien.
Poa sana kabisa, kama unavyosema group iko bien sana. Nafikiri kabisa Wambea watakuwa wanasikia na kusema kwamba group inaendelea kwa usalama. Lakini sasa hivi kunakuwa na utofauti ambao tunakuwa tunasikia ndani ya magrupe mbalimbali. Huku tunasikia president wa group, huku tunasikia directrice, directeur wa utofauti gani hapo unaweza kutuambia ndani ya group mbalimbali ambazo tunakuwa tunasikia?
Kwa ngambo yangu kuko tofauti. Juu nitaweza niseme maana ya president mu groupe mie sionaki. Selon mie, kila mtu yuko na gisi anafahamu. Juu president mu groupe mi sioni maana yake. Mais directeur au directrice, mi naona maana yake juu directrice ndio mwanaandika sinema au directeur. President ana nafasi. Nawaza hata saa tunachezaka filme banaandika titrage, sionaki banaandika president. Donc kwangu mi president ana nafasi.
Sasa wewe unaweza ukasema vipi kwa wewe ambaye ni mtaalamu sasa wa filamu hapa nyumbani, kwa sababu tukiingia kwenye sifa ya filamu bado kabisa unashikilia bendera kwa upande wa kike. Hata hivyo hivyo tukiangalia kwenye filamu bora, filamu zile ambazo kabisa zinakuwa zinatishia kwenye maandalizi ya filamu unakuwa moja moja unajitoa, lakini hii vurugu ambayo inakuwa hapa katikati, huku tunasikia president, huku tunasikia directrice, directeur, hapa nini unaweza kutoa kama vile ushauri kwa wale ambao wanakuwa wanachukulia, na wewe ambaye huenda nikikuangalia vizuri huenda una shule kidogo ya filamu.
Bon, mie naweza nikasema ushauri wangu ni kusema nini? Ile kutia president mu groupe nisema tena ina nafasi. Na ndio maana ukichunguza leo magundi mingi kama kuko makelele inatokana na ile tunafia cheo.
Yeah.
Mi niko president, mi niko directrice au niko directeur. Kwa mfano, mi niko directrice wa Etoile de Dieu, we ni president wa gundi sijui kama niite je. Et puis tunakia kujikuta president yeye ajui kuongoza sinema, president. Na tunasema president si njo baba, president si njo baba wa nyumba. Sasa wakati we baba unashindwa kuongoza nyumba, kisha sasa mtoto njo akuongoze, donc mtoto si njo directeur. Kwangu nasema akukwaki president mu groupe, mnakuwaka njo directeur, juu directeur njo mwanajua kuandika sinema, anajua kuiongoza. Hata kukua festival batamuita ni directeur, batamuita president. Kwangu naweza nikaseme kungambo yangu kama vile shauri kwa ule mwenye atakubali kunisikia, juu najua bengi bataweza ukaseme labda anapendekeza mdomo, me ule akichimba zaidi atasema dada anaongea kweli. Ile mon president tujikaze kuitosha. Hata tukiangalia mafilme ya ba Indien, tukiangalia ba Tanzania, atu sionaka banaandika mufilme president, me tunaonaka directeur, directrice. Kwa hiyo kwa ushauri batu bangeacha ile matitre yenye tunajipa, donc ile macheo, micheo tu tuko tuna créer mu magundi haina nafasi.
Lakini tukibaki hapo hapo, wewe unagusia ni kwa sababu je, unaifahamu Esperance Company?
Ndiyo.
Hiyo inaongozwa na nani?
Ninaongozwa na Issa Mangala Issa Andre, ni directeur.
Lakini ni directeur. Asante sana Mbeya mwenzangu. Yep, mna ushirikiano gani naye wewe na Andre? Kifupi tu. Kwa sababu
Andre ni mtoto wangu. Andre ni mtoto wangu.
asante sana Mbeya mwenzangu, nafikiri kabisa unasikia hapo ni kama vile vinaanza kuporomoka. Mtoto kivipi hapo? Da.
Andre ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto.
Andre ni mtoto wewe.
Ni mtoto wangu. Yeye peke anajua ni mtoto wangu.
Unajua kuna utoto siku hizi, hata ukienda kumtafuta mwanamke anakuwa na maswali mengi, unanipenda kirafiki, kivipi? Sasa tujue kama ni mtoto uliyemzaa au ni mtoto kikazi, ni mtoto ulimkuza wewe, tujue hapo.
Ni mtoto Andre, ni mtoto wangu mie, niko mkubwa, Andre ni mtoto.
Mbea mwenzangu, nakwambia mazuri hayapendi haraka sana. Kwa hiyo ni utaratibu, niko na Just hapa, mwambie huyu mimi namuita mara nyingi nambari moko wa filamu hapa Tanganyika. Bwana Just, tuongelee Etoile de Dieu ambayo wewe una kama vile directrice wa Etoile de Dieu.
Gabe. Wa Étoile de Dieu.
Ya tukizungumzia Etoile de Dieu, kuna sura mbalimbali ambazo tumeziona hapo nyuma zikiwa nyuma yako, wakina Nurison, wakina Jibrile, wakina nani, Jili de Mama, lakini nimefika hapa kwenye location ya kwako nimekuta kama tofauti ya sura hizo.
Jibril, Jolie, de Mama, Eliza. Bon, probleme ni je, mie hii kazi yaiko njo leo. Siku yake nafanya kama tuanza kufilmage, mimi najua hii scène ni ya batu fulani, sitabeba groupe yote mimi nilete. Nabeba bale banahusika kwa ile siku. Njo mimi nabeba na njo maana unaona hapa. Na bengine nabo beko na siku yabo juu ya kuleta embouteillage kwa batu.
Kwa nataka kutuambia kwamba hao waliopo hapa ni sene yao iko.
Njo siku ya scène yabo leo.
Mbea mwenzangu, nafikiri kwamba wewe ambaye ulikuwa unajiuliza mengi na kusema kwamba huenda kuna tayari ile ambayo tunasema kwamba au dada akawatimua au vipi? Sio kwamba amewatimua, wote wapo, wakina Ruison wapo ndani ya group ya Etoile de Dieu. Nafikiri kabisa inayokuja utakuwa unaiona. Yep. Just nafikiri filamu ambayo tumeenjoy hapo ni Shida.
Abe. Shida.
Ya tutegemee nini baada ya Shida, na vipi kwanza mapokezi ya Shida ulivyoiachia?
Wakati tutosha shida batu balipenda sana na mpaka sasa tuko tunaongea batu beko banaendelea tutoshe. Na tunabaambia batu donc bashabiki betu baendelee kuikala pale batuchunge, tuko tunaleta bande mpya mbili tutabashushia tena kwa hamu sana. Tausi iko inakuya pale, titre Tausi.
Tausi. Tausi. Mbea mwenzangu, Tausi.
Tausi kwa mjia?
Tausi inamaanisha nini?
Tausi ni jina ya mtu. Donc tulitilize titre, tunabeba jina ya principal tunampaishia. Ndio tunatia ku titre Tausi.
Asante sana kabisa, asante sana kabisa mbea mwenzangu ambaye unaendelea kabisa kututizama kwenye runinga yako hapo. Nafikiri kabisa tuko pamoja. Niko naye Just ambaye unakuwa unamsikia ndani ya Umbea Kwetu. Tumempokea kinamna hii na nikwambie kule kwenye kamera akiwa kabisa Ben, hilo kwanza nikukumbushe. Yep, Just tunaisubiria Tausi. Hakika tumeiona Shida. Lakini tunakuwa tunapata utofauti fulani wa maandalizi ya filamu, inakuwa kabisa kazi kubwa, lakini pale mnapotaka kuiweka sokoni, mbona mnakuwa muifanyii kama tunavyoona Tanzania, Nigeria, wapi? Yani tunayosemea mara nyingi tunasemea unakuta katika lugha ya hapa kwetu tunaita au niseme uzinduzi wa filamu yenu, mnakuwa muifanyii promotion kubwa.
Uzinduzi. Ile ni kweli tuko tunaifanya, lakini me kwa sasa naweza nikasema nimshukuru pia Mungu juu bantu nabo wanaanza kuelewa kazi yetu. Juu zamani batu walikuwa nakubali kabisa sinema ya Kalemie, lakini kwa sasa tuko na washabiki wengi sana. Hata ukiorganize manifestation mwa fulani hivi ukiinvite batu, antuka kabisa batu banayala bila problème. Na njoo inaanza kutufikia na sio ukitosha bando unatia mlancement officiel.
Sasa tukibaki hapo hapo, kwa sababu tunazungumzia soko. Unajua msanii ni mtu ambaye anafanya kitu kwa gharama nyingi sana. Ukiangalia filamu mnatoa pesa nyingi, lakini mnakuwa kama vile mfaidiki na mtoi gharama yoyote. Nini kinakuwa kama vile tatizo? Na unaona nini tunaweza tukakitengeneza hapa ili tukute kazi yetu ya sanaa inaendelea?
Asante sana. Kwanza yenye mimi naweza nikaombe zaidi ni ku serikali. Serikali kitushika mkono na sie tutainuka. Me serikali yetu bado yatukamata na samani, haijui kama na sie sinema tuko tunaedike batu hapa mu province au mu population. Me serikali yo iko natuachilia. Na ndio maana tunaweza tukaombe kwa serikali tusapoti na itunge mkono, pasi yote tutapita serikali akwe na sie tukwe nyuma yake.
Je, kibinafsi kwanza nyinyi wacheza filamu, sababu tunakuwa na group nyingi nyingi hapa, kibinafsi nyinyi nini kwanza mazungumzo lenu ili serikali nayo iweze kupata nguvu ya kuwatafuta?
Bon, sie kama tuko tunawazungumuza tukikala kwa pamoja tunatafutaka kwanza ni upendo. Kati yetu kuwa upendo. Juu kwenye kuwa upendo kila kitu kitawezekana. Lakini kama upendo haina ndani yetu hakuna kile kitawezekana. Tunalitia kwa tukuwe na upendo, tupiganie kazi yetu, afu Mungu naye atuone na serikali pia tusapoti.
Yep, je, imeshafikia siku moja wewe kibinafsi kuamua kwenda kuiona serikali, kwa sababu tumeshuhudia wasanii mbalimbali, wasanii waliweza kujitoa, walijikongoa kwa umoja na kwenda kumuona waziri anahusika na mambo ya kimichezo na mambo mengine mengine ya sanaa.
Tuko tunajitahidi. Na Na wakati tunajitahidi tunafika kumulango pa kusema ukokole na ufunguliwe, peko maneno mingi sana.
Bana Just, tunazungumzia kazi ya sanaa hapa nyumbani na niko na Just, huenda nitajua mengi zaidi. Just, ukiingia mitaani kuna ile seri ndio imeshavuma. Hapa Kalemie bado kabisa kuna hawa ambao wamekuja kuja hapa, lakini ni kama vile haijasikika. Je, na wewe waona kwenye ndoto hiyo ya kutuletea seri ambapo leo tunaona episode hii, kesho tunaona hii, au vipi?
Tuko tunaifanya. Kama hii Tausi nasema hapa itakuwa ni seri, kama shida ile tuko tunaongea na vile vile ilikuwa ni seri.
Unajua kwa sababu soko yenu nyinyi bado ina ugumu zaidi, lakini watu wanakuwa wanakimbilia sana ya nje hapa wewe, sababu watu wanakuwa hawazoei seri hapa nyumbani. Hata kama ndio shida ilikuwa ya seri ndio tumeiona, lakini watu bado tu hawajazoea.
Batu balishazoea. Batu balishazoea na batu beko banaichunga tena kwa hamu, batu balishazoea. Yenye natuangusha sie sana ni serikali. Unaona tuko tunafanya kitu kia kujituma, hatuyakuwa bado na ba sponsor, mais serikali nayo iko nasimama sana juu ya mikanda. Inatufanya tushinde kufanya kile kenye tungetaka. Mais unakia kujikuta ba grand commerçant tuko na bomu. Tulikuwa naona zamani wanaita ba sanii ba nje ya nchi, mais hapa hatuyaona hata mtu mmoja grand commerçant anabeba hata msanii mmoja sasa mtosha hata mpeleke Uvira kwa mfano, hata mo batu hapa pembeni ya Kalemie aba bifani. Donc kongali ka négligence moya hivi njo naweza nikaombe kubakaka yangu ba hapa Kalemie basi tuachilie. Tuko na bakaka ba mingi, ba papier meme, ba papa Kabongo, beko tu ba mingi, ba papa Alisi Mkinji, to maison mère, beko tu ba mingi. Ba mingi na bengine bensi batai beko ba mingi, ba Mati Safari.
Yapo Mbeya mwenzangu, nafikiri kabisa unaweza kumsikia Just akiwa anakuambia hayo, ni kama vile ukimsikia ni malalamiko yake kwa serikali, muweze kugundua nini ambacho wasanii hapa nyumbani wanakuwa wanaendelea kukifanya. Nafikiri kwa umoja tunaweza tukaweza, na tukiwasaidia tunaweza tukawaamsha, kwa sababu tulivyoona filamu za Tanzania zilikuwa na moto na kubamba, ni umoja waliotumia na serikali iliweza kuwapatia nguvu zaidi. Kwa hiyo Just, naona kabisa dakika zinatutupa ndani ya umbea kwetu. Bana, sasa hivi upo kwenye soko la kazi, unafanya kazi, watu wategemee umesema Tausi.
Tausi.
Tausi itegemewe lini?
Tausi manake nitasema ba patiente 2 semaines. 2 semaines. Tausi inatoka. Juma mbili.
Yap, yani ndani ya juma mbili kabisa nafikiri kila kitu kitakuwa inatoka.
Inatoka.
Tausi hiyo inachezewa wapi sasa hivi? Kwa sababu wasanii tunajua mnakuwa na location nyingi, unaweza kutoka hapa ukatoka Kalemie ukaenda sijui Nigeria, ukaenda Lubumbashi. Lakini Mbeya mwenzangu nikwambie, tumekutana ghafla, hata mimi mwenyewe sijajua ni wapi nilipo, ila nipo tu nimemkuta kwa sababu mimi mwenyewe niko pita pita zangu hapa. Unaweza kutuambia inachezewa wapi Tausi? Huenda mko zenu Moba, huenda mko wapi hapa?
Tausi inachezwa hapa hapa.
Hapa hapa Kalemie. Ina maana tuko Kalemie.
Maana tuko Kalemie hapa.
Yap, Mbeya mwenzangu, nafikiri tuko pamoja kabisa. Yap, just.
Abe.
Bana. Unaweza kunitajia tofauti na group yako wewe ya Etoile de Dieu, tofauti na group ya Etoile de Dieu. Una filamu zingine ambazo unakuwa unazifuata za hapa nyumbani,
Nafata yote, juu yote naipendaka. Kwanza napendaka mtu akitosha film, napendaka mimi ndio nikuwa wa kwanza kuiona.
yote unaipenda?
Nione kazi ya mwenzangu iniongezee na mie nguvu. Napendaka kugombea selon mie. Akitosha na lite nione, najikaza na mimi nimupite pale. Nimupite pale nafurahi. Mimi nakuwa na lite nipande. Alicheza hivi acha na mimi nipande. Na mimi naweza kuomba kwa mwingine akiona kazi yangu, alicheza hapa, alite na yeye apande. Tutafanya sinema Kalemie izidi kupanda.
Nikirudi nyuma hapa, umesema kwamba Andre unamfahamu na umedai kusema kwamba ni mwanao, lakini kwenye mitandao ya kijamii ni mmojawapo wa vijana ambao anakuwa anajisifu sana na kusema kwamba yeye ndo king wa filamu hapa nyumbani. Hilo swala unachukuliaje wewe kama vile mzazi wake unavyodai?
Andre anajua.
Anajua
Andre anajua. Bila fitina, bila kumukritike, Andre anaweza. Anaweza kucheza, anaweza. Kazi yake ni mzuri, ile mimi naionaka.
yapo, yani kusema kujisifu kwake unakubali, kwa sababu yeye anasema kwamba filamu yeye ya Kalemie ndo anaiosha.
Kwake. Mimi siwezi nikaseme kujisifu kwake njoo mimi nitakubali, hapana. Problem ni nini? Shiba sanii. Hapana kujisifu, hapana kusema Justin anaweza. Acha mshabiki aseme Justin anaweza. Pale njoo mimi nitasema anaweza.
Yap, just Tutegemee lini? Sababu tunaona Tanzania kuna kampuni nyingi nyingi kule za filamu. Unaona Oprah anaenda huku, Johari anaenda huku, Ray anamchukua huyu. Lini tukaona wewe na Andre, wewe na wengineo ambao wanafanya filamu zao hapa nyumbani? Lini tuone collab hiyo?
Bon, tuchunge Mungu asaidie. Bon, Mungu asaidie. Ikiwezekana hapo mbele, Mungu akisaidia.
Hapo mbele Mungu atasaidia.
Hapo mbele.
Lakini kunakuwa na maono ya wengine wanaruka, wanavuka mipaka, wanaenda Tanzania, Burundi, Rwanda, Uvira, nini. Na wewe hilo swala hujafikiria kufanya collab hiyo?
Niko nafikiria na siku sio mbali. Siwezi kumwahidi mtu nikwambia sasa nitacheza na mtu kesho na mchunga mtu aone.
Lakini tukianzia hapo, wewe ni mwanakike au wewe ni mtoto wa kike, vipi swala la filamu ili na hapa kwetu nyumbani? Vipi, mara nyingi wanasema kwamba nyinyi wanawake mnakuwa tofauti sana kwenye filamu, hamsikiki tena nyumbani au vipi? Wewe unaweza kusemaje?
Hapana. Batu kabiko banaongea vile nitasema biko banadanganyika. Haiko mtu kuwa msanii au kucheza filme na ndio na kusababisha wewe ushindwe kusikia kunyumba. Maana ni comportement yake. Comportement yako tu kama ni mubaya manake hautakuwa msikivu.
Je, mimi naenda kufundisha au mimi ni mwalimu au yule mwingine ni mfanyabiashara? Wewe je, ni kazi zote tunaziita au wewe unaita tofauti?
Papa ni kazi. Manake akiwa mbiro, akiwa mchuruzi, sijui akiwa daktari, sijui akiwa nani, vile gisi kuna kamata biro yake ndio sasa mimi kuna kamata biro yangu. Hapa niko ku biro papa.
Kwanza nikwambie mbea mwenzangu, nikujuze hapa nimewakuta kabisa wako kwenye maandalizi ya filamu na katika pita pita zetu sisi wa Mbeya, unajua sisi ni wachokozi kwa namna nyingine.
Ndio.
Tumemkuta hapa ki location kabisa ipo vizuri, lakini mimi kama Mbeya nimemuuliza bana, nataka ni ile mawili matatu na wewe, unajua hichi ni chakula changu mimi. Yapo Mbeya mwenzangu kabisa, nikwambia sina la ziada, lakini kwa kumalizia nitakuwa namuomba Just aweze kutuambia kabisa neno lake la mwisho kabisa ndani ya Umbea Kwetu, ili watu waweze kujua nini malengo yake na wapi anaelekea sasa hivi. Ya Just, unaweza kutuambia au kawaambia waambia wenzangu neno lako kabisa kavu zaidi waweze kupata.
Asante. Nawaambia wambea wenzako neno langu zaidi yenyewe naweza nikawaambie. Neno ya kwanza, nashukuru sana washabiki. Nabapikia saluti kwa kunisapoti na kwa kunikaribisha. Juu kwa kutosha filme leo na kesho na batu beko wanakuuza, donc wananipenda. Naendelea kuwapenda na muendelee kunichunga. Etoile de Dieu yako, Etoile de Dieu yangu. Ninawaambia tena wasanii wenzangu washikate tamaa. Kufatana na kazi yetu ni mgumu, me tujipe moyo na tuendelee kuwa na upendo. Siku moja Mungu atatujibu. Na nawaambia pia na wasanii wajikaze kuwa na comportement ya bien, kwa sababu sura yako wewe msanii ndio marché yako. Mais ukiwa na comportement ya mubaya, najua na marché iko chini. Tujikaze kuwa pia na comportement ya bien. Tujikaze kutafuta masije ya bien yenye italeta education mu majamaa mbalimbali.
Shukrani sana kabisa Mbeya mwenzangu, nafikiri kabisa uliweza kuwa pamoja na mimi. Niite Mumbea number 1 wa Tanganyika ambao unanifuata kabisa, niite Dewilo Kalubula. Niweza kuambia jisubscribe ama jiabone, like video zetu, comment video zetu, nafikiri utakuwa unapata mengi zaidi. Nikwambia kwenye kamera ni Ben, wacha nikwambie salute bana, tuko pamoja.